Nyota wa mpira wa soka nchini Cameroon, Samuel Eto ametangaza kugombea urais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Cameroon. Tangazo hilo ambalo alitoa yeye mwenyewe Jumanne katika ukurasa wake rasmi wa Facebook aliandika kuwa nimeamua kuchukua uamuzi huu kwa sababu ya kuipenda Cameroon na kupenda soka la nchi yetu, alieleza Samuel Eto katika taarifa yake. Na pia Samuel Eto aliongeza kuwa ni wakati wa kujenga upya mpira wa nchi yetu. Baada ya uvumi kadhaa, Eto ameamua kuwa mgombea wakati kuna utata juu ya marufuku ya uraia wake wa mara mbili nchini Cameroon. Baada ya uvumi huo, Eto ameamua kuweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa yuko tayari kufufua soka katika nchi ya Cameroon. Samuel Eto alikuwa raia wa Uhispania wakati alipokuwa akicheza soka nchini Uhispania. Miongoni mwa masharti yanayotakiwa kuwa mgombea wa urais wa shirikisho la mpira wa miguu la Kameruni ni marufuku ya kuwa na utaifa wa kigeni katika nchi ya Cameroon. Enzi za uchezaji wake Samuel Eto alifanikiwa kubeba tuzo mbalimbali ikiwemo ile ya mchezaji bora wa Afrika wa mwaka aliyoubeba mara tatu, kushinda medali ya dhahabu katika michuano ya Olympic. Pia kwa ngazi ya klabu Eto alishinda kombe la mabingwa wa Ulaya yani UEFA, klabu bingwa duniani na makombe matatu ya La Liga wakati huo akiwa Barcelona. Pia Eto alishinda kombe la ligi kuu nchini Italia akiwa Inter Milan na makombe mengine madogo madogo.